Wapo wengi walitamani kuiona siku ya leo, lakini hawajapata neema na kibali. Wewe ni nani usimwabudu Mungu mpendwa? Wewe ni nani usimtumikie Mungu? Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili Bwana,
Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe,
unastahili. Sijaona kama wewe, unastahili. Nani kama wewe? Oh. Ni nani kama wewe? Oh, unastahili. Sijaona kama wewe. Oh Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili Bwana.
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe,
Oh, unastahili. Sijaona kama wewe, unastahili. Hakuna kama wewe, unastahili. Eh, Baba, sijaona kama wewe, unastahili. Wakulingana kama wewe, unastahili kunyenyekewa, unastahili wewe Bwana, unastahili kunyenyekewa, unastahili, unastahili Baba.
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe,
Oh, sijaona kama wewe, hakuna kama wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili Baba.
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe.
Oh, sijaona kama wewe. Asante Yesu, unastahili peke yako mfalme amani. Nani kama wewe Bwana? Sijaona kama wewe mfalme wa amani. Unastahili kunyenyekewa ni wewe Bwana. Unastahili kupewa sifa za mioyo yetu ni wewe mfalme wa amani. Unastahili kupewa sifa za mioyo yetu ni wewe Bwana. Unastahili peke yako Yawe. Unastahili peke yako mfalme wa amani. Unastahili ni wewe mfalme. Unastahili Yesu. Unastahili mfalme wa amani.
Unastahili Yesu.
Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe
Unastahili Jehova. Niende wapi Yesu? Ila ni wewe Yesu unayestahili kuabudiwa.
unastahili wewe
Nimwabudu nani mwingine zaidi yako Yawe?
kuabudiwa, unastahili wewe Yesu
Nimtumikie nani zaidi yako Jehova? Unastahili peke yako jemedari.
kuabudiwa, unastahili wewe,
Unastahili peke yako Yawe. Unastahili peke yako jemedari.
kuabudiwa,
Unastahili ni wewe mfalme.
wewe Yesu
Unastahili ni wewe Yesu.
kuabudiwa, unastahili wewe.
Asante Yesu.
Tunakuabudu mfalme wa amani, tunakutukuza tu wewe jemedari wa vita.
Tunakuinua mfalme amani. Ni wewe Yesu unastahili kuabudiwa Bwana.
Unastahili kurudishiwa sifa na utukufu na heshima Bwana.
Unastahili kutukuzwa ni wewe Yesu.
Unastahili mamlaka, unastahili utukufu Bwana.
Unastahili kuinuliwa ni wewe Bwana.
Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwenye nguvu Bwana.
Unastahili kutukuzwa ni wewe Yesu.
Tunakuinua wewe tu mfalme, tunakuinua jemedari.
Unastahili kuabudiwa ni wewe mfalme. Unastahili kuabudiwa ni wewe Yawe.
Unastahili wewe tu Yesu,
Unastahili kutukuzwa ni wewe Yesu.
unastahili jemedari,
Unastahili kuabudiwa ni wewe mfalme.
unastahili mfalme.
Unastahili kuabudiwa Mungu wetu.
Tunakuadhimisha wewe Yesu,
Unastahili kuabudiwa Mungu wetu.
tunakutukuza mfalme wa amani.
Unastahili kuabudiwa Mungu wetu.
Mchana wa leo tunakuabudu wewe tu jemedari.
Unastahili kuabudiwa Yesu.
Mchana wa leo Yesu tunakurudishia heshima mfalme.
Unastahili kuabudiwa mfalme.
Hakuna mwingine anayestahili ila ni wewe tu Yesu.
Unastahili kuabudiwa Yesu.
Hakuna mwingine anayestahili ila ni wewe tu Bwana.
Yesu.
Unastahili mfalme, unastahili jemedari,
Unastahili mfalme amani. Unastahili Yesu.
unastahili duniani na mbinguni mfalme.
Unastahili peke yako Bwana.
Wewe tu Yesu. Mwadhimishe Bwana kwa kinywa chako, mwadhimishe Bwana, mwambie unastahili,
Unastahili peke yako Yesu. Mwambie Yesu anastahili kuabudiwa asubuhi ya leo.
unastahili mfalme.
Anayestahili kuabudiwa ni Mungu peke yake. Mwambie Yesu anastahili kuabudiwa asubuhi ya leo. Anayestahili ni yeye peke yake. Hakuna kama wewe Yesu. Unastahili peke yako Yesu.
Unastahili
Unastahili peke yako Yawe.
unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe,
Unastahili peke yako Yesu. Unastahili peke yako Yesu. Oh, unastahili mfalme amani. Unastahili peke yako Yesu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili wewe Bwana. Unastahili kuabudiwa. Unastahili, unastahili Bwana.
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu kuabudiwa, unastahili wewe.
Unastahili. Sijaona kama wewe. Unastahili. Sijaona kama wewe. Oh, unastahili Yesu. Unastahili peke yako Bwana. Unastahili peke yako Yesu. Mshangilie Bwana makofi na vigelegele. Sijaona ukimshangilia Yesu. Sijaona tena ukimshangilia Yesu. Karibu mzee.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Praise Mungu awabariki. Hebu mchapie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaenda kwenye kipindi kingine kizuri, kipindi ambacho tunaenda kumtukuza Mungu kupitia nyimbo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi nami nitamkaribisha mwimbaji wetu hadi atuimbie tukamtukuze Mungu kupitia nyimbo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hebu ninapomkaribisha mchapie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Karibu Agnes, na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mna amani? Hebu tabasamu kidogo. Na mimi nitaimba nyimbo moja. Mnakaribishwa jamani, tuimbe wote.
Mpeni Bwana utukufu wake yeye. Mpeni Bwana utukufu wake yeye.
Wa kuheshimiwa yeye mfalme wetu Bwana, heshima zote apewe Bwana, maana yeye wa kuabudiwa tena ni Mungu mwenye nguvu, yeye mfalme wetu Bwana, heshima zote apewe Bwana, maana yeye wa kuabudiwa tena ni Mungu mwenye nguvu.
Yesu fimbo, fimbo, fimbo.
Yesu fimbo tembelea.
Yesu fimbo, fimbo, fimbo.
Yesu fimbo tembelea.
Kutembea na Yesu mapepo yote yananyamaza.
Kimya, kimya, kimya. Sababu ya Yesu fimbo.
Kitembea na Yesu wachawi wote wanakimbia.
Ndio, ndio, ndio. Sababu ya Yesu fimbo.
Kitembea na Yesu mapepo yote yananyamaza.
Kimya, kimya, kimya. Sababu ya Yesu fimbo.
Kitembea na Yesu wachawi wote wanakimbia.
Ndio, ndio, ndio. Sababu ya Yesu fimbo.
Yesu fimbo, fimbo, fimbo.
Yesu fimbo tembelea.
Yesu fimbo, fimbo, fimbo.
Yesu fimbo tembelea.
Kutembea na Yesu mapepo yote yananyamaza.
Kimya, kimya, kimya. Sababu ya Yesu fimbo.
Kutembea na Yesu wachawi wote wanakimbia.
Ndio, ndio, ndio. Sababu ya Yesu fimbo.
Kutembea na Yesu mapepo yote yananyamaza.
Kimya, kimya, ndio, ndio, ndio. Sababu ya Yesu fimbo.
Na Mungu abariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hebu mchapie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kumtukuza Mungu. Nitamkaribisha Pastor JJ popote pale alipo aje amtukuze Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Tetemekeni mbele zake, kwa neno lake tukimwabudu. Tetemekeni mbele zake, kwa neema yake tuliyopewa. Kwa roho iliyopondeka na kunyenyekea kwa huzuni, kwa roho iliyopondeka.
Maisha ni safari ndefu na miaka inasogea, najua nitafika tu japo natembea. Maisha ni safari ndefu na miaka inasogea, najua nitafika tu japo natembea. Imani yangu imepotea, dhambi zangu zimeshafuta, mbele yangu naona giza, adui zangu wamenizonga. Nitajipa moyo, Mungu atanitetea. Nitajipa moyo, Mungu atanitetea. Najua kila chenye mwanzo hakikosi mwisho, na mwanzo wake wa uhai wa mwisho kifo. Hata hivi nitapita, hata hivi nitapita. Najua ipo siku Yatakwisha siku moja, watakuta tu. Yesu ananipigania. Najitahidi kuonyesha furaha machoni pa watu Baba, kumbe moyoni mwangu huzuni imenitanda. Najitahidi kuonyesha furaha machoni pa watu Baba, kumbe moyoni mwangu huzuni imenitanda. Nashindwa kuongea, siwezi kuyasimulia. Nashindwa kuongea, siwezi kuyasimulia, kwa sababu wanadamu nawajua, kwa sababu wanadamu nawajua. Nitajipa moyo, Mungu atanitetea. Nitajipa moyo, Mungu atanitetea. Najua kila chenye mwanzo hakikosi mwisho, na mwanzo wake wa uhai wa mwisho kifo. Hata hivi nitapita, hata hivi nitapita. Najua ipo siku, najua Safari ndefu, usikate tamaa, uvumilie. Kumbuka wewe ni dhahabu, lazima upite kwenye moto. Vumilia. Kumbuka wewe ni dhahabu, lazima upite kwenye moto. Vumilia. Kumbuka Ayubu alipitia mateso, alivumilia. Yesu alisema atakaye vumilia mpaka mwisho ataokoka.
Simama imara, wewe ni mshindi, songa mbele. Simama imara, wewe ni mshindi, songa mbele.
Najua ipo siku
Yatakwisha siku moja,
Maisha ni safari ndefu na miaka inasogea.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hebu mchapie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni zamu yako wewe, twende tukamtukuze Mungu. Karibu Prezi, simama kwenye kiti chako kwa ajili ya kwenda kumtukuza Mungu. Karibu Prezi, simama kwenye kiti chako, hauna sababu ya kukaa. Simama twende tukamtukuze Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni wakati wa kwenda kumtukuza Mungu kupitia nyimbo za vitabuni. Bwana Yesu asifiwe. Kama una tenzi yako, fungua namba 15. Mpigie Bwana Yesu makofi.
Tosha.
Kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama.
Ndiye mwamba ni salama.
Ndiye mwamba ni salama.
Vigelegele kwa Yesu, haleluya. Changamka mbele za Bwana ukamsifu Mungu. Nikiitwa hukumuni,
Rohoni nina amani,
nikivikwa haki yake,
sina hofu mbele zake.
Nikiitwa hukumuni,
Rohoni nina amani,
nikivikwa haki yake,
sina hofu mbele zake.
Kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama.
Ndiye mwamba ni salama.
Ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama.
Ndiye mwamba ni salama.
Ndiye mwamba ni salama.
Nikiitwa hukumuni,
Rohoni nina amani,
nikivikwa haki yake,
sina hofu mbele zake.
Nikiitwa hukumuni,
Rohoni nina amani,
nikivikwa haki yake,
sina hofu mbele zake.
Kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama.
Ndiye mwamba ni salama.
Ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama.
Ndiye mwamba ni salama.
Ndiye mwamba ni salama.
Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi. Fungua tena tenzi yako namba 25. Nimekombolewa na Yesu. Haleluya. Kama kweli umekombolewa na Yesu, mpigie Bwana Yesu makofi ya sifa. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia.
Makofi.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sijaona shangwe na vigelegele kwa Yesu. Sijaona shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe.
Kama wewe.
Katikati ya wafalme sijaona mfalme kama wewe.
Kama wewe.
Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe.
Kama wewe.
Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe.
Kama wewe.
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 Haleluya. Sijaona shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Amen.
Katikati ya wafalme sijaona mfalme kama wewe.
Kama wewe.
Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe.
Kama wewe.
Katikati ya wafalme sijaona mfalme kama wewe.
Kama wewe.
Mfalme kama wewe.
Mfalme kama wewe.
Mfalme kama wewe.
Kama wewe.
Mfalme kama wewe.
Mfalme kama wewe.
Mfalme kama wewe.
Kama wewe.
Mfalme kama wewe.
Mfalme kama wewe.
Mfalme kama wewe.
Kama wewe.
Mfalme kama wewe.
Mfalme kama wewe.
Mfalme kama wewe.
Kama wewe.
Mfalme kama wewe.
Mfalme kama wewe.
Mfalme kama wewe.
Kama wewe.
Mfalme kama wewe.
Mfalme kama wewe.
Mfalme kama wewe.
Kama wewe.
Mfalme kama wewe.
Mfalme kama wewe.
Mfalme kama wewe.
Kama wewe.
Mfalme kama wewe.
Mfalme kama wewe.
Mfalme kama wewe.
Kama wewe.
Mfalme kama wewe.
Mfalme kama wewe.
Mfalme kama wewe.
Kama wewe.
Mfalme kama wewe.
Mfalme kama wewe.
Mfalme kama wewe.
Kama wewe.
Haleluya! Sijaona ukicheza. Yes.
Heya, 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 heya. Mungu wa baraka, Mungu wa upendo, Mungu watupenda, Mungu wa kupenda, Mungu wanipenda, Mungu watupenda, Mungu wa kupenda, Mungu wanipenda, Mungu watupenda. Heya, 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 heya. Mungu wa baraka, Mungu wa upendo, Mungu wanipenda, Mungu wa kupenda, Mungu wanipenda, Mungu watupenda. Heya, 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 heya. Cheza mpendwa. Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe.
Kama wewe.
Katikati ya wafalme sijaona mfalme kama wewe.
Kama wewe.
Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe.
Kama wewe.
Katikati ya wafalme sijaona mfalme kama wewe.
Kama wewe.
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 Mfalme kama wewe.
Kusifu we,
Oh, nina sababu,
nina sababu ya kukusifu we, Yahweh.
Jiachilie mbele za Bwana. Ni wakati tena wa kwenda kumwabudu Mungu. Achilia moyo wako tukamwabudu Mungu. Mwambie Yesu ni wewe tu maishani mwetu. Hakuna kama Yesu. Unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza. Unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana,
Unaweza,
unaweza Yesu,
unaweza,
unaweza maishani mwetu, unaweza Yesu kwenye familia zetu,
unaweza, unaweza.
Unatosha Bwana, unatosha Bwana, unatosha Bwana, unatosha, unatosha Bwana,
Unatosha,
unatosha Yesu,
unatosha,
unatosha maishani mwetu, kwenye huduma zetu Yesu unatosha, unatosha Yesu,
unatosha, unatosha,
unatosha.
Unatosha,
Peke yako Yesu unatosha, unatosha Yesu.
Bwana, unatosha.
Oh, unaweza Yesu,
Unaweza,
oh,
unaweza,
unaweza peke yako Mfalme, unaweza Yesu kwenye maisha yetu,
unaweza, unaweza,
unaweza Yesu,
unaweza, Bwana, unaweza,
Oh. Yes, unaweza peke yako Yesu, unaweza peke yako Jehova Jireh,
unaweza, unaweza,
unaweza Baba,
unaweza, Bwana, unaweza, Bwana,
Oh. Unaweza Yesu. Asubuhi ya leo unaweza peke yako, unaweza kwenye maisha yetu, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana,
Bwana, unaweza,
unaweza Yesu,
unaweza,
unaweza peke yako Yesu,
unaweza, Bwana,
unaweza peke yako Yesu, unaweza Baba,
unaweza, Bwana, unaweza,
oh, unaweza mfalme wa amani, unaweza peke yako Jehova, unaweza peke yako Yesu.
unaweza, Bwana,
Wabariki, asante Yesu,
wabariki,
asante Yesu,
wabariki,
asante Yesu,
wabariki,
wabariki Bwana,
wabariki, Bwana,
oh, unabariki peke yako Yesu, unayetoa baraka ni wewe peke yako, unayetubariki ni wewe peke yako. Wabariki Yesu,
wabariki,
unabariki peke yako Jehova, unabariki peke yako Mfalme.
Bwana, wabariki.
Wainua Bwana, Unatosha Bwana, unatosha Bwana, unatosha, unatosha Yesu.
Unatosha Bwana, unatosha.
Unatosha peke yako Jehova.
Unatosha Bwana.
Mwambie Yesu anatosha kwenye maisha yako. Mwambie Yesu anatosha kwenye maisha yako. Usiache kumwambia Yesu anatosha. Anatosha asubuhi ya leo. Anatosha kwenye maisha yetu. Anatosha kwenye huduma zetu. Kwenye familia zetu anatosha Yesu.
Mfalme. Unatosha Bwana Yesu.
Unatosha peke yako Yesu.
Unatosha Mungu wetu.
Unatosha Yesu.
Kwenye akili zetu unatosha wewe tu.
Unatosha peke yako Yesu.
Kwenye familia zetu unatosha wewe tu Bwana.
Unatosha ni wewe Yesu.
Unainua wewe tu Yesu.
Unatosha
Mwambie Yesu akuinue mpendwa mchana wa leo. Mwambie Yesu akuinue tena mchana wa leo.
Unatosha Yesu.
Yamkini ulikata tamaa.
Unatosha Yesu.
Yamkini ilifika mwisho.
Unatosha
Ni yeye tu anayeinua.
Kwenye maisha yetu Yesu unatosha.
Ni yeye tu anayeweza.
Unatosha Yesu kwenye maisha yetu.
Ni yeye tu anayetosha.
Unatosha Yesu kwenye maisha yetu. Unatosha Yesu kwenye huduma zetu.
Mwadhimishe Yesu.
Unatosha Yesu kwenye karama zetu.
Unatosha Bwana.
Oh. Unatosha Yesu.
Unatosha Mfalme.
Unatosha Yesu.
Unatosha Bwana Yesu.
Unatosha Yesu.
Unatosha Bwana.
Unatosha Mfalme amani.
Mwambie Yesu unatosha.
Unatosha Usiache kumwambia Yesu anatosha.
Yesu ni wewe tu.
Unatosha wewe Yesu.
Unatosha Bwana.
Unatosha kwenye kazi zetu.
Unatosha Mfalme.
Kwenye maofisi yetu Yesu unatosha.
Ni wewe tu Bwana.
Unatosha peke yako Bwana.
Wewe tu Mfalme. Ni wewe tu Bwana.
Unatosha peke yako Yesu.
Unatosha Mfalme.
Unatosha peke yako Mfalme.
Unatosha Bwana wa mabwana.
Unatosha peke yako Yesu.
Unatosha Mfalme.
Kwenye kazi zetu Yesu unatosha.
Ni wewe tu Bwana.
Unatosha Yesu. Unatosha Yesu.
Unainua wewe tu Yesu.
Unatosha Yesu. Unatosha Yesu.
Unainua hata vinyonge Bwana.
Unatosha Yesu. Unatosha.
Ni wewe tu Bwana.
Yesu unatosha peke yako.
Unainua hata aliyebondeka mioyo Bwana.
Ninakiri Yesu nasema unatosha peke yako.
Ni wewe tu Yesu.
Ninakiri asubuhi ya leo nasema unatosha peke yako.
Ni wewe tu Bwana. Ni wewe tu Mfalme.
Unatosha Yesu.
Unatosha Bwana.
Unatosha peke yako. Unatosha.
Unaweza wewe tu Yesu.
Unatosha Yesu kwenye afya zetu.
Unaweza Mfalme.
Kwenye afya zetu Yesu unatosha.
Mweza wa yote ni wewe tu.
Kwenye uzima wetu Yesu unatosha.
Mweza wa yote ni wewe tu Bwana.
Unatosha Mfalme.
Kutana na watu wako mchana wa leo Bwana.
Unatosha peke yako Bwana.
Kutana na mama yule, kutana na kijana yule Yesu.
Ninasema Yesu unatosha.
Kutana na mtoto yule Bwana mchana wa leo.
Ninasema Yesu unatosha.
Unaweza wewe tu Bwana.
Ninasema Yesu unatosha.
Anayeinua ni wewe tu, simba la kabila la Yuda.
Unatosha Yesu.
Anainua ni wewe tu Yesu.
Unatosha Mfalme.
Ziinue familia zetu upya Bwana. Yainue mawazo yetu upya Mfalme.
Unatosha. Unatosha Yesu.
Yamkini tuliwaza mabaya Bwana. Yamkini tulifikiria mabaya Bwana.
Mwambie Yesu unatosha asubuhi ya leo.
Tuinue tena Bwana.
Kwenye kazi yako mwambie Yesu anatosha. Kwenye elimu yako mwambie Yesu anatosha.
Ni wewe tu Yesu. Ni wewe tu Bwana.
Mwambie Yesu anatosha.
Ni wewe tu Mfalme.
Mwambie Yesu anatosha asubuhi ya leo.
Ni wewe tu Yesu. Ni wewe tu Bwana.
Unatosha Yesu.
Ni wewe tu Mfalme.
Unatosha peke yako.
Hivi ni nani aliye kama wewe Yesu? Ni nani aliye kama wewe jemedari wa vita?
Unayetosha ni wewe Mfalme.
Ni wewe tu Yesu. Onekana ndani ya maisha yetu Bwana.
Unatosha Mfalme.
Onekana ndani ya vizazi vyetu Yesu.
Unatosha Yesu.
Onekana Bwana mchana wa leo.
Unatosha jemedari.
Ni wewe tu Bwana.
Unatosha Jehova Jire.
Onekana Mfalme.
Ninakuhitaji asubuhi ya leo.
Tunakualika mchana wa leo Bwana.
Ninakuhitaji Yesu, unihudumie.
Mioyo yetu ina haja na wewe Yesu.
Ninakuhitaji Yesu, useme nami asubuhi ya leo.
Mioyo yetu ina haja na wewe Bwana.
Nina haja nawe asubuhi ya leo Jehova Jireh. Nina kiu nawe asubuhi ya leo Mfalme.
Mioyo yetu ina haja na wewe Bwana.
Nina kiu nawe asubuhi ya leo Jehova Jireh.
Ni wewe tu.
Unatosha Yesu.
Ni wewe tu jemedari.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Onekana Simba wa kabila la Yuda.
Asante Yesu.
Wewe ndio unayewafariji Bwana waliokata tamaa, ni wewe Yesu.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Mfariji ni wewe tu Bwana.
Asante Yesu.
Muweza ni wewe tu Yesu.
Asante Yesu.
Onekana mchana wa leo jemedari wa vita.
Asante Yesu.
Onekana Simba wa kabila la Yuda. Inua vinyonge Bwana.
Asante Yesu.
Ni wewe uliwaponya waponya 10 Bwana. Ni wewe uliwaponya waliokuwa wakoma Mfalme.
Huo uzima ulionao ni kwa neema tu.
Ni wewe tu Yesu.
Wengi walitamani kuingia imani mwa Bwana,
Onekana Bwana.
lakini hawajaiona hata sekunde,
Onekana Mfalme. Onekana Yesu.
hawajaiona hata dakika moja.
Onekana wewe tu Bwana.
Mwambie Yesu anatosha hata kwenye uzima ulionao,
Onekana Mfalme. Ni wewe tu Yesu.
hata kwenye afya ulionayo, mwambie Yesu anatosha.
Unatosha peke yako Bwana. Unatosha peke yako Mfalme.
Unatosha Yesu.
Unatosha peke yako jemedari wa vita.
Unatosha Yesu.
Unatosha peke yako Bwana.
Hata kwa uzao ulionao,
Unatosha peke yako Yesu.
mwambie Yesu anatosha kwa watoto wako.
Ni wewe tu Bwana.
Kwa watoto wako Yesu anatosha peke yake.
Simama kwa miguu yako mahali ulipo.
Mwambie Yesu anatosha.
Simama kwa miguu yako mahali ulipo.
Mwambie Yesu anatosha.
Simama kwa miguu yako mahali ulipo.
Unatosha peke yako Yesu.
Simama kwa miguu yako mahali ulipo.
Unatosha peke yako Bwana. Unatosha peke yako Yesu.
Yupo Mungu muweza wa yote.
Unatosha Yesu.
Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Hakuna jambo ambalo Mungu halipendi kwenye maisha yake. Wakati wa kumwabudu Mungu, tumwabudu Mungu. Wakati wa kuomba, tumuombe Mungu. Tuyaache mawazo yetu tuliyo nayo. Tuiache mizigo yetu tuliyo nayo. Mwabudu Mungu tu anastahili. Muombe Mungu tu anastahili. Sio wakati wa kunyamaza. Ni wakati wa kumwambia Mungu haja yako, tatizo lako, shida yako, masikitiko yako, mapito yako. Ni wakati wa kumnyoshea Mungu kidole. Sio wakati wa kukaa, sio wakati wa kunyamaza. Ni wakati wa kumwambia Mungu haja ya moyo wako. Ukiyabeba mambo yaliyotawala kwenye moyo wako, huwezi kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ukiyabeba masikitiko na maisha yako, huwezi kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Yupo Mungu mahali hapa, anataka kushughulikia tatizo lako. Yale mambo ambayo wewe hauyawezi, yanayokuumiza, mwambie tu Bwana. Tamka kwa kinywa chako, yupo Mungu anayeweza. Wanadamu hawawezi kukusaidia, yupo Mungu mwenye msaada wa kweli. Mwachie Mungu afanye, mwache Mungu aseme na maisha yako, mwache Mungu aseme na matatizo yako. Amesema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mwambie Bwana, nipumzishe kwenye tatizo langu. Sio wakati wa kunyamaza, sio wakati wa kunyamaza, ni wakati wa kumwambia Mungu juu ya hitaji ulilonalo. Huo ni mzigo anataka umwachie Bwana. Bwana anataka umpe mzigo ulionao. Bwana anataka umwambie shida ulionao. Amesema niite wakati wa mateso, nami nitakuitikia. Mateso yako ni nini mama? Mateso ni nini baba? Mwambie tu Yesu wakati huu. Neno lake ni uzima. Yesu, utakapolituma neno lako, naomba nipokee na mimi. Ukilituma neno lako, naomba nipokee na mimi. Litume neno Bwana kwenye maisha yangu. Yesu, nakutegemea. Nakutegemea Yesu. Paza sauti yako, sema Bwana Yesu, Sema, Bwana Yesu, najua umesikia maombi yangu, umeyaona machozi yangu, umebeba masikitiko yangu. Moyo wangu hautaumia tena, moyo wangu hautalia tena. Ninakukaribisha Roho Mtakatifu, utawale kwenye ibada yangu ya leo, utawale moyo wangu. Wakati wa neno lako naomba nipokee, wakati wa neno lako naomba unibariki. Bwana Yesu, ninakataa zile roho za uadui zinazonikamata wakati wa ibada. Taarifa mbaya, taarifa mbaya nazikataa kwa damu yako Yesu. Sema, Bwana Yesu, ibada ya leo ikawe ni ufunguo kwangu, ikawe ni ukombozi kwangu. Ni katika jina lako Yesu naomba nikiamini, amen. Pigie Yesu makofi na vigelegele mahali ulipo. Mshangilie Bwana tena makofi na vigelegele mahali ulipo. Basi praise Mungu awabariki. Unaweza ukachukua nafasi ya kiti chako ukakaa, lakini pia wakati huo ukijiandaa kwa ajili ya sadaka. Na wale wenye mafungu ya 10 nitaomba ukamate mahali ulipo sadaka yako, na wale wenye mafungu ya 10 basi naomba tusimame na tusogee hapa mbele. Tusogee hapa mbele wale wenye mafungu ya 10 pamoja na sadaka. Sogea hapa mbele. Sogea hapa mbele tukamwombe Mungu abariki matoleo yetu, abariki sadaka zetu. Wenye mafungu ya 10 nitaomba tufanye haraka, tusogee hapa mbele. Mkumbuke Mungu katika maisha yako. Nyosha mikono yenu juu. Kanisa tusimame. Wakati wa kutoa sadaka tusimame. Tusimame wote. Ibada huwa inaanza nyumbani. Andaa sadaka zako ukiwa nyumbani. Usiandae kanisani. Andaa ukiwa nyumbani, kwa sababu ile ndo sadaka ya moyo. Huwa haipungui. Kulikoni uje uiandalie hapa kanisani. Utaanza kujipigia bajeti. Jitahidi sana, penda sana kuandaa sadaka yako ukiwa nyumbani. Ibada njema inaanzia nyumbani. Nyosha mikono yenu juu wote, tukabariki sadaka hizi. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa wakati huu na kwa muda huu Bwana. Tazama watoto wako wamekamata sadaka na mafungu ya 10 Jehova. Mahali ambapo umewabariki Bwana, wanakuletea kama shukurani, wanakuletea kama sadaka zao za maombi. Bwana Yesu, ninakuomba kuwabariki na kuwainua, kwa maana neno lako linasema mnijaribu kwa matoleo, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Tunahitaji baraka zako Bwana zifunguke kwenye maisha yetu. Tunahitaji neema zako Bwana zifunguke kwenye maisha yetu, na ndio maana tumekuwa waaminifu katika swala la kukutolea sadaka. Yesu, tunahitaji neema yako. Tazama wengine Bwana pengine hawana kitu, wewe ni Mungu apaye vitu. Tunaomba Bwana baada ya ibada hii ukawabariki, ili na wao wakaweze kukutolea Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo, tukikemea kila roho inayotawala kwenye maisha yao, roho inayotawala kwenye kazi zao, roho inayotawala ya kuangamiza na kufa, kwa jina la Yesu tunaihamisha kuanzia sasa. Bali Bwana tunaomba baraka zako, wazukie wasio na kazi, wazukie kwenye biashara zao, wazukie kwenye kazi zao, wape baraka na kuwamiminia zile baraka za mbinguni, umande wa mbinguni uliojaa neema, wateja katika biashara na katika kazi kupandishwa vyeo. Bwana Yesu, waongeze na kuwaongeza na kuwaongeza sana. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wasio na mtaji uwape mtaji, wasio na kazi uwape kazi. Kupitia ibada ya leo Bwana ukawafungue. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, na wote tuseme amen. Mafungu ya 10 kikapu cha chini, lakini sadaka utaweka kile kikapu cha juu. Karibuni kwa ajili ya sadaka.
Wakaulizana, mtu huyu ni nani? Jina lake nani na ametoka wapi? Wakashangaa vile anavyosema ni tofauti na viongozi wao. Ana mamlaka na nguvu ya asili.
Wakati huu Tunapokwenda kumtolea Bwana sadaka ya mlango wa kuhani, nitaomba kanisa tusimame.
Je, mtu huyu si mwana wa Yusufu?
Kama kawaida yetu, kuna sadaka tatu za ibada: sadaka shule ya wanafunzi, sadaka ibada kuu, lakini pia na sadaka ya mlango wa kuhani.
Hawakujua
Usiache kubariki nyumba ya mtumishi. Yule mwanamke Mserepta alimbariki mtumishi na Mungu akamkumbuka kwenye matatizo yake. Kuna jambo ambalo Mungu hawezi kukutendea usipowalisha watumishi wake. Amesema, nalikuja nikiwa uchi hukunivisha, nalikuja nikiwa na njaa hukunipa chakula nikala. Tengeneza njia yako kwa kuwatunza watumishi wa Mungu. Tusimame kanisa na tushike zile sadaka za mlango wa kuhani. Mtumishi wetu anayetufundisha mafundisho ya kiroho na kutulea pia kiroho na kimwili. Basi tusimame kanisa wote. Tunaposhindwa sisi kuomba, yeye anatuombea. Tunapokosa kulisoma neno, yeye huwa anatuongoza kwa neno la Bwana. Simama kanisa. Mikono yetu isiwe mifupi kuwabariki watumishi. Mikono yetu isiwe mifupi kuwainua watumishi. Funika macho yako, nyosha sadaka yako ili Mungu apate kukubariki mahali pa kazi, elimu na uchumi na hata afya pia. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya watu hawa ambao mikononi mwao wamekamata sadaka za mlango wa kuhani. Bwana Yesu, uwabariki na kuwakumbuka kama ulivyomkumbuka mwanamke Mserepta alipomlisha mtumishi wako Elisha na mtoto wake baada ya kufa. Roho wa Bwana ukamjia na kumponya mtoto wake kwa kulikumbuka tukio la kumlisha mtumishi wako. Nasi Bwana tumesimama hapa na kunyoosha mikono yetu, tunaziomba zile baraka katika mambo yetu yaliyokufa, kwa maana tumekuwa uaminifu kwako pia Bwana. Utusaidie hata sisi kama tunavyowasaidia wengine. Bwana Yesu, tuinue kama tunavyowainua wengine. Ni katika jina la Yesu Kristo, atoae huyo anabarikiwa sana, na wetu tuseme amen. Karibu kwa ajili.
ametoka mbinguni. Huyu ni Mungu pamoja na wanadamu, ni mwana wa Mungu, katoka kwa Mungu. Mungu kweli kweli kweli, ana uwezo wote, ni mwana wa Mungu, katoka kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tunakumbuka tulitangaza kuhusu sadaka ya mzazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi kamata sadaka yako kwa ajili ya mzazi. Tukatoe sadaka kwa ajili ya mzazi, kwa sababu wiki ijayo tutakuwa na sadaka ya rambirambi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kamata hiyo sadaka yako na usimame kwa ajili ya kwenda kutoa. Basi nitamkaribisha mchungaji kwa ajili ya kuombea hiyo sadaka kwa ajili ya mzazi.
Bwana Yesu asifiwe. Sheria hii ilianzishwa toka kuzaliwa kwa Yesu. Mamajusi pamoja na watu wa miji mbalimbali waliposikia ile nyota mahali ilipoibuka, maana yake ni mtoto aliyezaliwa huwa ni baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi sio wa kwako, lakini mtoto huwa analeta ukombozi, maana kinachozaliwa huwa ni kitakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliposikia wakasema, tukamtolee Bwana dhabihu. Kwa nini? Kwa ajili ya shukurani kwa kile kiumbe kilichozaliwa. Basi naomba tusimame, kamata sadaka yako ya upendo kwa ajili ya kwenda kumpa hongera yule mpendwa wetu Dorcas kwa ajili ya kutuletea ongezeko katika kanisa. Tusimame kanisa, tusimame. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapofanya tendo hili, huenda na wewe unatamani kuwa kama yeye. Mungu ataachilia baraka. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya wapendwa hawa wanaokwenda kulifanya jambo la baraka, lakini pia na hongera kwa ajili ya mpendwa mwenzetu ambaye Bwana umembariki na kumfungua na kumpatia uzao mwingine mpya. Roho Mtakatifu, tunakushukuru kama kanisa. Tazama mikononi mwetu, hatuji watupu Bwana, bali tunayo sadaka ikiwa kama utangulizi wa maombi yetu na shukurani zetu kwa ajili ya mpendwa wetu na kumlinda na kumtetea na kumwezesha Bwana, kumpa uhai na afya. Hata na sisi tunaziomba baraka hizo Bwana, maana wengine hatujui, lakini Bwana kwa kulifanya tendo hili najua utatubariki na kutuongeza pia. Bwana Yesu, tunakushukuru, tunakutukuza katika jina lako naomba nikiamini, amen. Karibuni.
Yeye hajaumbwa, yeye ana uwezo wote. Akauliza, ninyi mwanisemaje? Tofauti na watu wa nje.
Bwana Yesu asifiwe.
Wakamjibu,
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Basi kamata daftari yako na Biblia tukasikilize neno la uzima. Na mimi nitaenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kuja kusema nasi mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Basi naomba mchapie Bwana Yesu makofi na vigelegele.
mwana wa Yusufu.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Hawakujua ametoka mbinguni. Huyu ni Mungu pamoja na wanadamu, ni mwana wa Mungu, katoka kwa Mungu. Mungu kweli kweli kweli, ana uwezo wote.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani, kaa tayari kwa ajili ya neno la Mungu. Basi tusimame tukaombe kwa ajili ya neno wakati wa mtumishi anakuja. Najua jana kuna message mlizipata, leo ni ibada ya ufungulivu katika mahitaji yako. Hebu nyoosha mikono yako juu tukamwambie Mungu tunapolisikia neno lake, basi lipenye katika maisha yetu na litusaidie, lituokoe pia. Nyosha tu mikono yako juu. Mahali ambako unatakiwa sana kuisikiliza sauti ya Mungu na kuyafuata maagizo. Anasema usipoyafuata maagizo wala sitakuangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi funika macho yako, fuatiza haya maombi. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, nimesikia sauti yako. Kuanzia sasa ninapokea zile baraka za mbeleni, napokea zile baraka za mbeleni, napokea ule uzima wa mbeleni unaonikaribia hivi punde. Bwana, nakwenda kupokea uzima wangu, baraka zangu, kuinuliwa kwangu, kuponywa kwangu. Bwana Yesu, najua unanikumbuka hata sasa ninapokwenda kulisikia neno la Mungu. Naomba ufungulivu wangu ukanijie papo kwa papo. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako uliyemwamuru siku ya leo kwa ajili ya kutufundisha neno lako. Tunajua ndani yake lipo neno la uzima, lipo neno la uponyaji, lipo neno la baraka. Nami naomba unibariki, nami naomba unibariki sawa sawa na makusudi yako, sawa sawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo. Sema, ninakataa zile roho nzito, roho ya udhaifu, roho ya hofu, roho ya usingizi, roho ya kutokuelewa, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ninazitupa nyuma zisipate nafasi kuziteka baraka za mbele. Sema, nazihamisha zile mamlaka zote zilizotawala kwenye ibada hii ya leo kwa jina la Yesu. Ziachie, ziondoke, hazina nafasi tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, naomba unibariki, naomba uwabariki na wanaosikia na kufuatilia. Bwana Yesu, ninakutukuza wewe katika jina la Yesu. Nataka tuimbe huu wimbo. Nataka tuimbe huu wimbo. Tupaze sauti zetu tumwimbie Bwana.
Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, nionapo ama kwa mambo yote. Paza sauti yako mwimbie Bwana. Ni salama. O salama, alama. Ni salama. Pigie Yesu makofi na vigelegele mahali ulipo. Mpigie tena Bwana Yesu makofi na vigelegele mahali ulipo. Hayo makofi ni madogo, haya hayampendezi Yesu. Basi chukua nafasi ya kiti chako, kaa mahali ulipo, tukaendelee na ibada. Kamata daftari lako, dayari yako, mwambie jirani ni muda sasa wa kupokea ule muujiza wa Bwana. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Ongeza tena viwango vya makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Hayo makofi ni madogo, ungeongeza viwango vya makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Bado sijaona vijana wa Yesu wanaomshangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Hayo makofi ni madogo sana. Piga makofi kwa Yesu, ishara ya kukubali ya kwamba Bwana amekubariki siku ya leo, ishara ya kwamba Yesu amekukumbuka siku ya leo, ishara ya kwamba Jehova yuko ndani yako, ishara ya kwamba leo ni siku ya kubarikiwa kwako. Hayo makofi ni madogo, ongeza viwango vya makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Katika sehemu ya baraka ni pale unapoachilia moyo wako kwa furaha katika siku ya kupokea ule muujiza wako. Hata kama utakuwa unapitia mapito magumu, lakini furahi. Bwana anasema furahini hata nyakati mbaya, wakati unaofaa na wakati usiofaa. Katika nyakati zinazomshusha Mungu ni zile nyakati unazopitia wewe, nyakati mbaya ndio nyakati Mungu anasema na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku unayofurahi Mungu wala hangaiki na wewe, anakuwa na yeye amestarehe. Mungu huwa anashughulika na watu wenye matatizo. Yesu akawaambia, sikuja kwa ajili ya walio wazima, nimekuja kwa ajili ya waliopondeka. Kwa nini? Amesema mtu akiwa haumwi hawezi kuhitaji nini? Dawa. Hamuhitaji tabibu. Ila mgonjwa ndo anamhitaji nani? Tabibu. Sasa wewe ni yule mgonjwa unayemhitaji tabibu ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa furahi kwa sababu Yesu amekuja kwa ajili yako tu. Furahi kwa sababu Yesu amekuja kutoa tatizo lako. Usikae kihuzuni. Anajua heri maskini, hao watauona ufalme wa Mungu. Kwa nini? Anajua huzuni yako utaiweka mbele zake. Hutaiweka huzuni kwenye matatizo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani, hamisha hiyo huzuni yako. Mwambie hamisha hiyo huzuni yako.